Kilichokosekana kwako kuna kafyuzi kidogo, kuna kanani kidogo ka kukusaidia kutambua mwenzako ni nani, tabia zake ni zipi. Ndio maana jana tulisema ujue unaishi na watu ambao hawajawahi kuwa serious. Kwa hiyo ukiona yani mume wako kama asomeki, mke wako kama asomeki, sinene kama asomeki, saizi hawatakusumbua, utasema hey, ndio yale Mgogo alikuwa anasema huyu hayuko serious. Unaendelea kumwelimisha polepole, lakini hakufanyi upaniki, uchukie, usimame nje, piga makelele, unajisumbua. Kiumbe hiki hakijawahi kuwa serious. Kaa nacho kwa mahesabu, kaa nacho kwa tekniki. Amen. Umehangaika na chakula, unamwambia twende kula, hasikii. Twende kula. Kaa naye kwa tekniki, nenda tu pale mwambie wao, nyenyua, peleka kwa meza, akila. Amen. Unaona simu yake ndio inayomzubaisha, mwambie hii simu hii itulie ule kwanza. Lakini atainuka. Hakuna haja ya kupanic. Kwa hiyo kama hutaki kula, wewe unaumiza kitu gani? Wewe ndio umepika, umeteseka. Huyu mzito wa kuinuka ndo akukosesha raha ulale bila amani. Amen. Unajua huyu hawezi kuwa serious. Nimesema asubuhi unafika nyumbani, unakuta mama hajapika chakula, muda umeenda. Unamuuliza we chakula, saa ngapi? Oh. Ara, sijui nipike mboga gani ya fasta. Usipaniki. Mwambie mayai. Kaanga nile haraka. Mwambie hiki unapokata nyanya mimi nakata vitunguu. Mwenye njaa ni wewe. Ukipaniki na kuweka mdomo pale, unayeteseka ni wewe. Yeye atakuwa na kaanga kwa raha zake, anaimba na pambio, wewe umenuna hapo. Alafu mwisho analeta chakula, unasema ngoja nimkomoe siri sasa, siri. Unamkomoa nani sasa? Unazira mwanaume mzima, una hata aibu. Unazira chakula cha mke wako. Eti kisa alichelewa kupika, sasa namkomoa. Alafu unaenda kulala na miayo. Aliyekomolewa hapo ni nani? Wewe unalala usiku kucha. Alafu chakula kimepikwa kimewekwa mezani, paka anapitia na kula. Ulioa mke akupikie, alafu umemsaidia paka awe mke wake. Wanaume mko hapa ambao mnazira zira vyakula. Yaani kama mwanaume unazira zira vyakula, kuanzia leo achana na suruali na makoti, vaa magauni, unatutia aibu. Yaani mwanaume mzima kabisa unazira chakula kwa mke wako, ni aibu. Ndio maana mwanaume kamili mwenye kifua ni aibu kuchukia wiki zima, siku nzima. Unaondoka hapo nyumbani hata muongee na mke wako. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Mwanaume ni mtu mwenye kifua. Mke wake akimkosea anamwambia mama nani? Kaa hapa. Kuna nini? Kaa hapa. Anatoa yote ya moyoni. Umenikosea 1, 2, 3, umenikwaza. Mwambie ukweli. Wewe sio chuma, ni binadamu, unakwazika. Ukikwazika, eleza ulivyokwazika. Kama una uwezo wa kulia, lia. Mbele yake kabisa, umeniumiza kabisa. Mama akisema, oh, samahani, kweli. Unamnyenyua, nimekusamehe, mnakumbatiana, anaenda jikoni, unaenda na kazi. Umeyamaliza. Hakuna kitu tena moyoni, mnaagana. Mwanaume unaondoka mdomo uko hivi, unaenda kazini. Mwanaume ni mwenye kifua cha kusovu matatizo pale pale. Yameisha, mmeombana msamaha, mnasonga mbele. Hasa unaenda kuzila mpaka chakula kimehusika nini? Wewe ukakosana na mwanamke, alafu unakichukia mpaka chakula. Ugali umehusikaje kwenye hilo jambo? Wali umehusika nini pale?
Paka zira na kitanda, unalala kwenye sofa. Una akili kweli? Yaani kuna majitu ni mazezeta. Yaani tungekuwa na uwezo, yaani kuna watu walipaswa kupimwa akili kwanza kabla hajaoa. Kwamba unataka kuoa, twende hospitali. Tukaangalie kama akili ziko sawa. Kama ziko sawa tukupe mke, kama ziko sawa awekewe alama ya X kwamba hafai kwa matumizi. Aendelee kupiga deki kanisani na kulinda kanisa, kwa sababu swala la kuoa kwake limemshinda. Amen. Au mnasemaje wa mama? Hivi unajisikiaje mume wako amezila chakula? Unambembeleza siri. Unambembeleza yuko pale. Mwanaume mzima. Yaani wewe ukapambane na watoto, uje upambane na jitu lina ndevu. Yaani watoto wanakusumbua. Yaani na jitu zima nalo limeenda kulala, limezila chakula. Katoto kamezima, kamezila hapo na kabembeleza, mwanangu kula. Kula mwanangu. Mwanangu kula kidogo. Unakabembeleza mpaka kanakuja kukubali mwishoni. Jitu lingine limetoka huko. Halijui tulivyoteseka na moto na mlioteseka vitunguu, umelia mpaka bibi zako wa zamani, umeni nini, umeteseka hivi vile. Alafu linatoka huko linasema kufua nguo zangu mimi sili chakula. Na wewe unavyokuwa mjinga namba 2 unasema na mimi sili. Yaani unaliziria jitu ambalo alikuteseka popote. Mtu wa namna hiyo chakula usilie sebuleni. Si amezila ameenda kulala. Chota sahani pale pale. Mwambie sogea huko, mimi nataka kula. Sukumia huko, mwambie nataka kula. Asikie harufu vizuri hapo kitandani. Halafu mwambie nyama ya leo. Nyama ya leo nimeipatia. Nyama ya leo. Hata kama unatafunaga vizuri siku hiyo tafuna kishamba. Unaanza kuzira na wewe unasema mimi kama yeye hali na mimi sili. Uli. Uli kwa sababu ya mjinga mmoja. Umejuaje alikotoka kama amekula? Maana mengine ni majanja. Yanakula hotelini alafu anakuja nyumbani anasema nimezira. Haleluya. Wanaume, munaziraga au haujawahi? Wanazira eh? Ndio, kuna mimi mwanaume akili zao sijui zilienda wapi. Eti namkomesha. Unamkomesha nini sasa? Mke ni wa kwako. Kama kuna mambo amekukwazana, mumalizane. Ongea yaishe, chakula kiliwe. Chakula kimehusika nini? Unaingiza na vitu ambavyo havihusiki kwenye migogoro yako. Blanketi limehusikaje pale? Kitanda kimehusikaje? Basi sasa kitanda ndo awe faraja yako kwamba kitanda mke wangu amenikwaza, nifariji. Nifariji kitanda. Blanketi uko wapi? Nipe joto. Huko tumekwazana. Alafu sasa unachukia na blanketi, unachukia kitanda, unachukia room, unalala sebuleni. Mimi naangalia TV. We, kulala usinilazimishe. Unakaa hapo na mbu anasema Yesu, asante Yesu. Tulikuwa tunatafuta wa kumunyonya, kumbe yuko hapa. Unanyonyesha mbu usiku kucha. Alafu natoka nje, mama naenda salama. Habari ya familia salama, mnafiki kabisa. Kumbe kule ndani vitu vimevuruga. Mwanaume mwenye kifua humaliza mambo yake hapo hapo. Amen. Ndio. Kisirani ni kibaya. Kwanza unapozira unaonyesha utoto, kwamba umekuwa limwili lakini akili bado ni za kitoto. Kwa hiyo wachungaji, mkitaka kufunga ndoa, wawaambie walete vyeti viwili. Kile kingine ambacho mnakidai cha VVU, ukimwi, kiwepo na cha akili. Kwamba waende wakapime nini? Akili. Daktari approve kwamba huyu anastahili.
Amen. Wanaume, kwa mfano tukaenda hospitali kupima, wanaume wangapi wanasema nitarudi, watasema ziko sawa? Unga mkono. Au dokta atasema umeoa, mke wako anaishije na kicha? Huenda yeye ni dokta atashangaa kwamba mbona wewe sio mzima sana. Kwa hivyo wakati mwingine proof kwamba wewe ni mwanaume uko kamili. Mwanaume unayejitambua, mwanaume ambaye ni kichwa cha familia. Sio mtu wa kuzirazira. Wengine wanakimbia mpaka nyumba. Kimbia na room kabisa na hama chumba. Kimbia sio na nini. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Uonage aibu. Amen. Kwa hiyo tunapozitaja tabia hizi, lengo letu ni kutaka uelewa wako uwepo hapo, uelewe watu unaoishi nao, wasikupe stress wala msongo wa mawazo. Kwa sababu familia ni mahali pa pumziko, ndio center. Kwa sababu chochote tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia. Yaani ukitafuta kazi kwa ajili ya familia, ukifanya biashara kwa ajili ya familia, ukisoma soma kwa ajili ya familia. Yaani mambo yote utafanya kwa ajili ya familia. Sasa hiyo hiyo familia shetani anaivuruga, halafu unakuta tena huna mahali pa pumziko sasa. Huna mahali. Amen. Kwa tumesema wale ambao hamkuwepo jana, tumesema mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiko serious. Lakini asubuhi tukasema mbali tuna kwamba hakiko serious, lakini pia mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitaki wewe ukosee. Yaani wewe uwe kamili, uwe sawa, uwe right wakati wote. Yaani wewe ndio usikosee. Yeye akikosea sawa, lakini wewe usikosee, uwe sahihi wakati wote, uwe sahihi. Ndio maana wakati wote anatafuta makosa yako, sio ya kwake. Wakati wote anaangalia mahali unamokosea. Umekosea hapa, umekosea hapa. Uliwahi kukosea hapa, uliwahi kukosea hapa. Yeye ukimwambia umekosea anasema ilikuwa bahati mbaya. Yaani kwake bahati mbaya, kwako makusudi. Kwa hiyo unaishi na mtu ambaye anataka usikosee. Lakini tumesema asubuhi kuna kiumbe duniani asiyekosea kweli jamani? Kuna kiumbe duniani? Amna. Siku moja trafiki alinikamata. Akaniambia, we mzee, alikuwa hajanifahamu vizuri. Akasema, we mzee, unajua kuna wakati mwingine traffic wanatumia tu idea tu kwamba hii gari ndogo itakuwa ili overtake maroli. Sasa Tanzania kuna sheria za kuovertake kwenye mistari. Uruhusiwi kuovertake. Hata kama lori liko mbele yako na kwa naro hivyo hivyo mpaka lifike juu ndo uta overtake. Kwa akajua hii gari ndogo hii itakuwa imepita maroli huko. Akasema umeovertake maroli. Nikasema wapi? Uko umeovertake maroli. Utakuwa umekosea. Utakuwa umevunja sheria. Nikasema traffic, naomba tu nikwambie ukweli. Duniani hajatokea dereva ambaye ataendesha gari kama kilomita 100, kilomita 200, 300, 700 afuate sheria zote. Huyo hajatokea. Hata wewe nikikupa gari hautafuata sheria. Sasa kwa hiyo unamaanisha nini? Kabla wewe utoke Mbeya mpaka Dar useme utafuata sheria zote, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe niandikie tu. Kwa sababu nisikudanganye, kuna sehemu za 50 nimeenda 80. Mimi sitaki kusema uongo, ni mchungaji. Sasa kumbe ni wewe Mgogo. Kaambia sasa nimeona nani sauti yako. Kumbe ni wewe. Akasema ndio. Kwa nini niseme uongo? Mimi na haraka na wahi mkutano. Unategemea nitafuata 50 kweli? Wewe kama unaniandikia niandikie, kama unanisamee niende. Sasa basi kwa kumbe kiri ukweli nenda. Lakini point yangu ni nini? Uwezo ukasema utaishi mwaka mzima bila kumkosea mwenzako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Binadamu tuna mapungufu mengi. Tuna mapungufu kwenye kufikiri, tuna mapungufu kwenye kuongea, tuna mapungufu kwenye kutenda. Jambo ambalo mwenzako anataka kulifanye faster, unatumia mwili, utumii mashine Kuna wakati unajikuta umechelewa. Kuna jambo ambalo mwenzako anaongea, unatumia akili na ubongo ambavyo vina mambo mengi, uende ukamtafasiri tofauti. Yaani mwanadamu kwa bahati mbaya una kichwa kimoja. Hauna vichwa vingi, una kichwa kimoja. Ndani ya kichwa hicho hicho unawaza renti ya nyumba, kulipa kodi ya mtu. Ndani ya kichwa hicho unawaza school fees ya watoto wako. Ndani ya kichwa hicho unawaza mume wako, unawaza mke wako. Ndani ya kichwa hicho unawaza. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati unaweza ukamsalimia mtu asiitikie sawa sawa, ukafikira na kiburi, kumbe wakati huo kikao cha kodi cha rent kilikuwa kinaendelea. Kwamba muda umeisha, ilikuwa nilipe mwishoni mwa mwezi, sasa hivi nitalenga. Mwenye nyumba anapiga simu. Kwa unajadili habari za rent, mtu anasema mwakeye, mtu anasema murakoze, mtu anasema sijui nini, wakati mwenzie kikao cha rent kinaendelea. Wewe unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia kodi ya nyumba. Unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia school fees. Unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia migogoro ya familia yake. Amen. Sasa ukisema unaniambia kwamba utakaa na mtu hapo nyumbani asikukosee, afanye kila kitu perfect, hiyo kitu haipo tena, usahau. Amen. Unanielewa? Labda mupo ambao unaishi hujawahi kukosea. Upo hapa, punga mkono tukupigie makofi. Wewe ambaye kila kitu unafanya on time, kila kitu kiko sawa, kila kitu wapi? Wengine hata kuingia tu kwenye semina hapo umechelewa. Mwangalie jirani yako, mwambie umefika saa 8 hapo. Muulize hujamkosea askofu sasa. Yaani leo tu umekosea tayari. Tulipatana semina tunaanza saa ngapi? Wewe umefika saa ngapi? Saa 9 na. Sasa ndio tukae kukulaumu tu, amefika amechelewa. Tukulaumu tu amechelewa. Huna usafiri. Umejipa, nani? Hata hivi tunavyokuona tunakushukuru. Umepambana. Amen. Wengine mmetokea kazini, wengine mmetokea mahali mlikuwa na matatu, matatu haiendi inasimama kila mahali. Sasa tunakulaumu wewe ulikuwa dereva au ulikuwa makanga. Kwa lazima tuwe na uelewa mpana kwamba watu wana matatizo yao, watu wana shida zao. Kuna wakati utawahi, kuna wakati utachelewa. Sisi maombi yetu ni uwe unawahi wakati wote, lakini tupo duniani. Unafika mahali unashangaa barabara imeblock. Tunakupigia uko wapi? Nakuja. Uko wapi? Nakuja. Kumbe umewahi siku moja kutamani hata ushuke utembee kwa mguu. Matatu zimeshonana, magari yameumana, magari ya utachelewa ibada. Sisi kama wachungaji tutakwazika, lakini lazima tujue we ni binadamu, una vitu vingi. Amen. Kuna wakati utafanya kitu ambacho hakistahili kwa mwenzako, lakini lazima mwenzako awe mwelewa, awe tayari kusamehe. Sasa kuna watu hawataki kusamehe, wana vinyongo moyoni, wana mwaka jana alifanya mwaka jana, mwaka. Wewe unafikiri unakaa na mtu ambaye hatakosea kabisa? Amen. Mi bora ni mwache, nipate mwanamke mwingine, nipate mwanaume mwingine, nipate na mwingine. Utakayempata ndio majanga kuliko unayemwacha. Unajua ni vile hatufanyi rotation ya kubadilishana wanawake na wanaume. Yaani kwamba ule mzunguko ule kwamba tuseme wewe kaa naye wiki, okay, nani unampa mwenzako na. Kuna watu wangekaa naye siku mbili akasema, hey, nirudishie yule. Hey, hey. Sometime unamuona mume wako mkorofi, unamuona mume wako hafai kwa sababu hujawahi kutest wanaume wengine walivyo wasumbufu. Amen. Ndio. Ndio maana nawashangaga wanawake, utasikia anamwambia mume wake, wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Uliwahi kukaa nao lini? Mimi nilikuwa wa kwanza kuishi na wewe. Unasema wanaume wenzio hawako hivyo. Ulikaa nao mwaka gani? Ungejua wanaume wengine ndio majanga, bora ya huyo mume wako. Hujawahi kuona mama unasimulia mwanamke mwenzako habari ya mateso unayopata kutoka kwa mume wako. Yule unayemsimulia anakuangalia, Sasa, kumbe moyoni anasema ningekupa wa kwangu ungekufa kabisa. Huwezi kuona uzuri wa mwenzio kwa sababu gani? Uko naye. Unawatamani watu wana pretend barabarani humo wanashikana mikono, unasema watu wanapendana, watu wanapendana. Ujui yaliyoko ndani. Bora huyo mume wako mshukuru Mungu, Mungu aliyekupa. Bora huyo uliyezaa naye watoto tulia naye. Hayo matatizo mengine ambayo anasumbua na nini ni binadamu. Ndio maana tunakufundisha hapa umsome.